Yes, Mohamed Dewji amevurugwa. Mo Dewji amevurugwa. Yes, Fiston Kalala MAYELE ndani, Feisal Salum Abdallah Fei Toto ndani, Girumugisha ndani. Oyawe noma sana. Yes, kabla tujaenda mbali au kabla sijakufahamisha nini kinaendelea, nimekutajia tu hao ni baadhi ya wachezaji ambao wewe unawafahamu. Kabla tujaenda mbali na kuomba tu make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu ambazo sisi tunakuandalia hapa. Yes. Wote tunajua kwamba Young Africans hivi hizi siku za karibuni wametamba na usajili wao wa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns kutoka kule bondeni kwa Madiba kule South Africa, Peter Shalulile. Young Africans wametambulisha Peter Shalulile, lakini walimtambulisha kwa mbwembwe sana kiasi cha kwamba ni kama walikuwa wanawalingishia watani zao wa jadi Simba Sports Club, kwa sababu Peter Shalulile ni mchezaji mzuri sana, ana rekodi, ni mfungaji. Yes, anacheza nafasi ya ufungaji, lakini ni mfungaji wa muda wote ndani ya ligi ya South Africa kuwahi kutokea. Ni mchezaji ambaye amewahi kutwaa kiatu cha ufungaji bora mara tatu mfululizo kwenye historia ya mpira wa pale South Africa. Kwa hiyo baada ya Young Africans kumsajili Peter Shalulile wakawa wametamba sana. Yes, wamejitapa sana. Kwa hiyo wakawa wameringishia sana watani zao wa jadi na wakaenda mbali wakasema kwamba wajipange sana, na kuna taarifa kwamba Aziz Ki Stefan yupo ndani ya Young Africans, anaweza akatambulishwa siku ya kilele cha mwananchi, lakini bado anafichwa ama anafanya kama asili, lakini ukweli ni kwamba Aziz Ki Stefan yupo ndani ya Young. Sasa baada ya purukushani zote hizo, baada ya Young Africans kujitapa na kufanya vitu kama hivyo, Simba Sports Club wameibuka na bonge la comeback. Wewe, hii ni comeback ya kibabe sana. Hii comeback haina comeback. Fiston Kalala MAYELE ndani. Halo, utakuwa ni usajili wa ajabu sana, usajili ambao haukuwahi kutokea Tanzania before, usajili ambao utatikisa yes, sio tu kutikisa hapa Tanzania, lakini Afrika nzima inaweza ikashangaa. Fisto, imagine unakuwa na Fiston Kalala MAYELE, unakuwa na Feisal Salum Abdallah, lakini unakuwa na Girumugisha, wote ndani. Oya, noma sana. Simba Sports Club hakika inaenda kuwa klabu ya moto sana. Mohamed Dewji Mo ametupostia hapo, amechapisha kwenye mitandao yake ya kijamii, mtandao wake wa Facebook ameweka chapisho, kama hapo unavyoona kwenye video mjongeo, anauliza kwamba mko tayari? Yes, kwa hiyo na sisi tunasema tupo tayari, tunasubiri kushuhudia hicho ambacho kinakuja. Hii ni mvua ya mawe, sio usajili tena. Fiston Kalala MAYELE ni mchezaji ambaye sote tunamjua, amecheza huko Misri, lakini kabla ya Misri Fiston Kalala MAYELE ametoka hapa Tanzania, amecheza Young Africans kwa kiwango kikubwa sana. Alikuwa ni mchezaji ambaye ameisumbua sana Simba Sports Club kwa sababu alikuwa kila siku Simba ikikutana na Young Africans lazima Fiston Kalala MAYELE afunge. Yes, kwa hiyo akaondoka hapa Tanzania akiwa ni kipenzi cha wananchi, lakini akiwa ni adui wa wanasimba. Akaenda kule Misri, sehemu ambako amewasha moto sana, amewasha moto, lakini hakuishia hapo. Akaenda mpaka kombe la dunia akawasha moto pia kule Marekani. Kwa hiyo sasa hivi Fiston Kalala MAYELE anachukuliwa ndani ya klabu ya Pyramids akiwa kama mchezaji huru ambaye hakuwa na mkataba na hakutaka kuongeza mkataba pale Pyramids. Sijui kwamba Simba wamelipa kiasi gani mpaka kuweza kunasa saini yake Fiston Kalala MAYELE kuweza kurudi hapa Tanzania. Inawezekana ni pesa ambayo maybe inaweza ikasajili hata wachezaji wa timu fulani kama watano, sita, saba, nane, tisa hivi. Kwa sababu Fiston Kalala MAYELE ni heavyweight class, yani ni viwango vya hali ya juu. Ni mchezaji ambaye hivi sasa uwezo wake ni mkubwa sana, na kurejea kucheza kwa ligi kama NBC Premier League hakika Itakuwa ni heshima kubwa sana kwa ligi yetu ya Tanzania, lakini pia itakuwa ni fahari kubwa kwa wana Simba Sports Club, lakini pia kwa wapenda michezo wote Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi kazi yetu ni kukufahamisha zile habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zina trend ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hizo ndo habari ambazo sisi tumepata, na sisi tukaona tusiwe wachoyo, tushare na wewe kwamba Fiston Kalala Mayele, Faisal Salum Abdallah pamoja na Girumugisha wote wanatua pale Simba Sports Club. Utakuwa ni usajili wa aina gani? Tuwekee comment yako hapo kwenye comment section, tuambie kwamba huu ni usajili wa aina gani unauona, na je, kama inatokea hivyo inakuwa kama hivyo ilivyo ama kama hivyo ninavyokuambia mimi, yani itakuwaje ligi yetu ya Tanzania, lakini pia Simba Sports Club itakuwa ni timu ya aina gani unavyoiona? Mimi naona inawezekana kwa sababu uwekezaji unaweza kufanyika, kwa sababu tajiri ana pesa na kila kitu kinawezekana chini ya jua. Tuambie hapo kwenye comment yako, lakini nikukumbushe tu kabla hujaondoka, usiache kusubscribe kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo utapata taarifa ama tetesi ambazo wewe unatamani kuzisikia. Bye bye.